Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وعلى الأصحاب الذين هاجروا الأوطان يبتغون من الله فضلا ورضوانا، والأنصار الذين آووا ونصروا وبذلوا لإعزاز الدين وادخروا وما جمعوا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقدوتنا مصطفانا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. فيا أيها الحراس العقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu na kipenzi cha Mwenyezi Mungu Bwana Mtume Muhammad, tupo katika jambo la kihistoria na ni jambo ambalo ameahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Jambo kubwa hili, inna nahnu, taukidi hii ilikuwa inatosha hata kusema inna nuhyi al-mauta, sema inna nahnu nuhyi al-mauta, hakika sisi ndio tunavipa uhai vitu vilivyopoteza sifa ya kuwa hai, lakini tunaandika ma qaddamu wa atharu, yale waliotanguliza na asisi zao, mambo walioyaasisi. Ni jambo kubwa hili, na jambo hili ndani ya mkoa wa Mwanza, Sheikh Msabila unanivuruga, ndani ya mkoa wa Mwanza amelianzisha shekhe wetu wa mkoa na kukaa pamoja na kula na vijana hawa ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewachukua wazazi wao. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Kijana katoka kutueleza, ukitazama sura aliyosoma, araaita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim, anaambiwa Bwana Mtume Muhammad. Hivi unamfahamu mtu ambaye anayepinga na kadhibisha siku ya malipo? Sasa ukitaka kumjua sifa zake ni hizi. Sifa ya kwanza kabisa ni yule ambaye anamwona yatima kama kitu cha ajabu ajabu hivi. Ndio sifa ya kwanza ya mtu ambaye kwamba anakadhibisha siku ile ya malipo, na ni miongoni mwa sifa za watu ambao kwamba ni wanafiki, si watu ambao kwamba wakifuata dini sawa sawa inavyotakiwa kutoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, hili jambo ni jambo kubwa sana la kuwalisha mayatima. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura aynan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira yufuna bin-nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Hapa wayut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskina wa yatima. Unapiga mstari hapa, wayut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskina wa yatima wa asira.
Hawa watu wema ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala kawasifia kwamba watapewa vinywaji vilivyo vizuri kwenye vikombe vizuri. Moja ya sifa zao, wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskina wa yatima wa asira, wanatoa wakiwalisha watu chakula hali ya kuwa na wao wanahitajia. Miskina kama alivyotafsiri Sheikh Ali Sabuni,
Kikiwakaga hivi yani.
faqirun la yamliku min hutami dunya shay'a,
Yule dogo wa pale ofisini ndo anazijulia hizi kamera.
ni mtu ambaye kwamba hamiliki chochote katika vitu vya duniani hivi.
Japokuwa na mimi ni Canon, lakini ile mimi waga mpaka ni hata mimi ilikuwa
Lakini pia yatima ni nani? Man mata abuhu wa huwa saghirun, ni yule ambaye kwamba amekufa mzazi wake hali ya kuwa yeye bado mdogo, akamkosa an-nasir wal-kafil, mwenye kumnusuru na mwenye kumlea, mwenye kumtazama, mwenye kumpa malezi sawa sawa kama mzazi wake ambavyo angekuwa hai angemsimamia inavyotakikana. Jambo hili ni jambo ambalo kwamba tumelisahau na tulio wengi tumekuwa tukiwajali watoto wetu. Hawa watoto wengine waliopoteza wazazi tumekuwa hatuna mpango nao. Na Mtume Muhammad akapata kusema, ahabul buyuti ila Allah subhanahu wa ta'ala, nyumba inayopendezwa sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni ile ambayo kwamba fihi yatimun mukram, apatikanike ndani ya nyumba hiyo yatima ambaye kwamba atakuwa akikirimiwa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyolelewa na ndugu ya baba yake. Ndugu wa baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akimlea na akimtanguliza kwa watoto wake wote kwa haki zote, na hata ukiona katika safari za Sham amesafiri naye Bwana Mtume Muhammad na watoto wake wakiwepo. Hapo tunajifunza kwamba mfano leo ni mwaka mpya, ilikuwa takikana wewe mzazi pale nyumbani, kama kuna yatima jirani au nyumbani kwako au pahali, sasa unawaandalia watoto wako mavazi yaliyo mazuri, basi yatakikanwa katika watu wa mwanzo kupata ni watoto yatima. Na hata kama umetoka safarini unaleta zawadi, lakini mfuko wako hautoshelezi kuwaeneza wote, ni bora watoto wako wakose, lakini mayatima wapate. Tunakwenda haraka haraka. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kuonesha umuhimu wa watoto mayatima. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa idha hadara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Hili ni jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaamrisha muda utakapokuwa umefika wa kuyagawa, watu wakapigana, ndugu wasielewane kwa sababu tu aliokufa na mali. Sasa kila mmoja anagombea kuwachukua wale watoto, si kwa malengo ya kuwalea, ni malengo katazama mali zile, ya kwamba nikiwalea mimi hawa watoto nitapata chochote kupitia mali za, au sio? Kwa hivyo malengo si kuwalea, malengo katazama mali. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akapigilia msumari akasema, waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Allah anapigilia msumari hapa. Mashekhe wapo wanajua waliyakhsha imekuja lamu hapa, imekutana na kitendo cha mudhari. Ni amri hiyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala atoa amri watu waogope, wawe na hofu. Lau takhayal, lau taraku, Min khalfihim dhurriyatan dhi'afa. Takhayyar, kaa chini utafakari, peleka fikra zako mbali. Lau leo utamwacha mwanao ukaondoka katika uso wa dunia na watoto hawana mlezi wa kuwalea ambaye atawapa malezi mazuri kama wewe unawapa leo. Hebu takhayar, piga hiyo picha akilini. Ukitafakari hilo, nakwambia Allah, muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mayatima. Sema kumuonesha huyu mtu ambaye kwamba anayewatazama mayatima. Namalizia mheshimiwa, sio kupiga barua. Anawaambia hajapata mtu yeyote yule, tena imekuja kwa nakira, hajapata kutoa mtu yeyote yule. Tena akasema atiyatan bisadaqatin, atiyatin bisadaqatin, kipawa cha kutoa kwa sadaka, au silatin, au kuunga udugu, illa zadahu Allahu biha kathratan, isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atamzidishia Allah Subhanahu wa Ta'ala mambo mingi sana katika maisha yake ya dunia. Hili jambo ni kubwa sana na tuendelee nalo. Shekhe, uendelee kuwa mfano kwetu na kutuhimiza kuendelea kuyafanya haya, maana tunajisahau, na wewe umekuwa ni kioo kwetu, na si kwamba tunajipendekeza kwako, lakini pia kujipendekeza kwa watu walio wema ndio Uislamu. Siku nyingine nitakuja kusema kujipendekeza pendekeza kwa bwana wakubwa kama ninyi ni jambo ambalo kwamba amesema Bwana Mtume Muhammad. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na kujipendekeza ndio nusu ya akili.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.